Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali cha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu katika pande nne za dunia ambaye ameweza kukupa kibali cha kuiona siku ya leo, kuiona mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo ukikuwa hai. Mimi na wewe hatujatumia ujanja wowote, sio akili zetu ujanja au sayansi yetu, sio elimu yetu, sio fedha ningeweza kutumia, sio fedha ungeweza kuitumia ili uweze kuiona siku ya leo, lakini ni kwa fadhili tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi mtoto wa Mungu, na ukaribisha katika kipindi hiki, twende mbele za Mwenyezi Mungu. Yeye pekee ndiye anastahili kusifiwa na kuinuliwa na kuabudiwa. Yeye ambaye alishinda mauti, yeye ambaye ametufungulia njia ya wokovu ya kuelekea mbinguni. Basi tumkaribisha katika kipindi hiki awe pamoja nasi, akashushe Roho Mtakatifu wake aweze kutuongoza.
Yesu, nimekuona kabisa.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa kutuwezesha tuonesha siku ya leo tena, au tufikisha saa hii mimi na msikilizaji wangu tukikuwa hai. Hatujawazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu, na tena ikuwa umewapenda. Sio kwamba ametenda uovu kutuzidi, au sio kwamba sisi tulikuwa waadilifu kuwazidi, lakini yote ni mapenzi yako. Kuna ndugu zetu rafiki, warafiki wa kiroho, kuna watumishi wa Mungu, kuna viongozi wetu ambao tulikuwa tunapenda ili tuweze kubakia nao, tulikuwa tungali tunawapenda, lakini umewapenda zaidi ukaweza kuwachukua kuwaondoa katika ulimwenguni huu. Basi nasi tunasema asante, tunakuomba, tunakusihi e Mungu, katika safari yetu ya kuelekea kwako, tuongoze, tuwezeshe. Changamoto ni nyingi, hatutaweza sisi peke yetu, lakini tunakutegemea Mungu wetu. Tuongoza katika safari hii ya wokovu ili tuweze kufika salama, tushinde na siku moja tufurahie tukikuwa katika utukufu wako, tukikuwa pamoja na wewe. Basi katika muda na saa hii, na ndio maana ninajinyenyekesha na kuja mbele zako, E Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, naomba niweze kunipeleleza. Peleleza Yesu Mesia moyo wangu. Moyo wangu uko wazi, siweze nkajificha mbele ya utukufu wako. Wewe umenifahamu na nitambua kabla sijazaliwa. Ulijua, ulinitambua na kunifahamu. Basi ninaomba tazama moyo wangu, inawezekana nimeukosea. Ninaishi katika ulimwengu ambao umekuwa Sodoma na Gomora. Tunayoyasikia ni mengi, na tena tunatazama katika ulimwengu umechafuka Bwana, ambapo sikuweza kuwajibika au kuhudumia watoto wako kama ingenipasa niwahudumie, kama unataka niwahudumie. Basi ninaomba unirehemu, unisafishe, unikanyange, unifinyange, isikuwe kizuizi, lakini fua kama vile mfuaji anavyofua nguo. Asante kwa kibali hiki, asante kwa kuniosha na kunitakasa.
Naomba tena, ninamleta msikilizaji wangu mahali popote alipo, kutoa pande nne za dunia, na ujinyenyekesha na kuomba huruma, anaosogelea kijito cha utakaso, anaoomba mtoba na msamaha, anahitaji kufahamu na kujua. Bwana murehemu, musafishe, anaomba murehemu, mukanyange, mufyanyange. Anajinyenyekesha mwenyewe akisogelea kijito cha utakaso, anasogelea kisima cha utakaso ambacho hakikauke masaa 24 kwa 24. Usimwachilie kamwe. Maombi yake asikuwe kelele. Na ndio maana najiweka wazi akisema, mufyanyange, muhurumie, mutagase, mukanyange, fua moyo wake kama mfuaji afuavyo nguo, naye atapata kibali kamili kwako na kuweza kuwa mbele zako, na utasikia maombi yake. Asante e Bwana Yesu. Asante e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninakuomba tena, ninakusihi, tanda neema juu yangu, achilia wingo wako maeneo haya. Naomba unijaze roho wa maarifa, roho wa hekima, akaniongoze. Baba, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninaomba yale uliyoyaweka ndani yangu siku ya leo, naomba uniwezeshe niseme kama vile umekusudia niseme katika siku ya leo, na nisipunguze neno lako wala nisiongeze. Chukua midomo yangu, mimi ninaomba niwe chombo tu, lakini wewe weze kufundisha watoto wako. Asante kwa kuwa Baba, ninaamini wewe ni mwaminifu kila wakati. Ninamleta msikilizaji wangu na tena fungua moyo wake wa roho ili aweze kuona, mupe kuelewa neno lako. Neno atapolisikia siku ya leo ikamujenge, imuponye roho na mwili, imuponye roho na mwili, na imupe kuzaa matunda na kuendelea tena kusimama imara katika safari ya kuelekea mbinguni na kutenda mema wakati angali na muda, kabla muda wako hujamalizika. Basi ninakuomba e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, inua mkono wako wenye nguvu na mamlaka, ukafunge utawala wote wa ule mwovu shetani na Ibilisi akasikie na wamalaika wake wote. Hana mamlaka katika muda na saa hii. Ninafunga mulango wake na utawala wake wote kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Rika sarika sakuraka sakurika tako. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa unatosha. Asante kwa utaendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kuwa pamoja nami. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba aliweza tena kuitia watu na kuwakumbusha kwamba wasiweze kudharau hayo mambo madogo madogo. Dhambi naona kwamba ni kitu ni kidogo, maana yake unasema uongo mara moja, unaona ni kawaida, unaendelea. Kama alivyoweza usema, unaweza uchukua kiasi tu kwa mtu, unaona kwamba hujaiba, lakini umeiba. Na mambo hayo madogo madogo unakasirikia mtu, unafikiri kwamba ni kawaida, lakini kumbe inakuwa ni dhambi. Aliweza kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 26. Soma, itaweza kukusaidia. Na ndio maana aliendelea na kusema kwamba kama mtu akikuwa kuna mtu ambao umemkosea, unapeleka sadaka yako kwenye madhabahu, unaenda kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu, unataka kumtolea kifungo ya 10, lakini acha kwanza mahali pale. Ukikumbuka kuna mtu ambao ungali na shida, inawezekana kuna mtu umemtukanana, umemnenea mabaya, au anakudai na umemjibu vibaya, au haujamsamehe, rudia uanze uende upatane na yule, na baadaye ndipo utaweza kuleta sadaka yako. Hayo ndio alizungumza mambo mengi mtumishi wa Mungu. Lakini na siku ya leo nami naamini kwamba kuna neno utakaposimamia. Tuangalie katika safari yetu au katika wakati tunapomsubiria Kristo atakapokuja kama mfalme, atanikuta nikoje? Atakukuta ukoje? Utateuliwa katika ikundi kinapoteuliwa kama ni kondo waliotenda vema, au katika kama mbuzi ambao hawakuweza kutenda vema. Tumusifu Yesu Kristo. Karibuni sana mtoto wa Mungu katika neno la Mungu tutaposimamia. Ni neno ndefu sana, lakini nitasoma mimi, inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25. Nitasoma mstari wa 31 hadi wa 41. Lakini ninakuomba wewe ufikishe kwanza mstari wa 31 hadi wa 46. Itakusaidia zaidi. Nami ninaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema hukumu ya mwisho. Wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyowatenganisha kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, njoni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mukanipa chakula. Nilikuwa na kiu, nanyi mukanipa maji. Nilikuwa mgeni, nanyi mukanikaribisha. Nilikuwa uchi, mukanivika. Nilikuwa mgonjwa, nanyi mukaja kunitazama. Nilikuwa gerezani, nanyi mukaja kunitembelea. Hapo hao watu wema watamujibu mfalme, Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukikuwa na kiu nasi tutakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukaukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukakuja kukutazama? Mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlicho mutendea mmoja wapo hawa wa ndugu zangu wadogo, mulikitendea mimi. Amen. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu, enyi mlio rahaniwa, nendeni katika moto wa milele uliotayarishiwa Ibilisi na malaika wake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia siku ya leo tena, ili katika kuendelea kujiandaa au kupambana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tunasikia waziwazi kwamba Ukubali au usiokubali, Kristu atarudi, kama alivyosema katika Injili ya Yohani sura ya 14 ukianza mstari wa kwanza akisema kwamba ninaenda kwa Baba, naenda kuandalia makao. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningekwisha waambia, ninaenda zangu, lakini nitarudi kuwachukua, ili ninapoishi nanyi muishi mahali pale. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninasema ukubali au usikubali, lakini lazima ukweli uhubiriwe. Kristu atarudi. Inawezekana tu atarudi ikuta mimi nimesinzia. Kazi yangu, matendo yangu, muda wangu wa kutenda mema, muda wangu wa kuchukua, wa kuishi ukovu, muda wangu wa kuchukua ukovu, wa kumubali Kristu umekwisha. Tumusifu Yesu Kristo. Maana yake kama leo akija kunichukua mimi, nitakuwa katika wakati huo sina wakati tena wa kutenda mema. Kama vile kila mara ninawaambia, leo nina wakati, leo una wakati, kwa sababu ungali unapumua na una wakati. Leo ni wakati na ambao ninaweza kumchukua Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wangu wa maisha yangu, kabla kama sijampokea, kabla hujampokea, una uwezo wa kumrudilia Kristu, wa kufanya toba na msamaha, wa kukubali kuweka mkataba naye, kukubali maisha yako ambayo umebakiza kuishi, kwenda kubadilika, kutenda mema, kuwajali maskini, kuacha uovu, kama mtumishi wa Mungu Jessica alivyosema. Na hayo madogo madogo unaona ni kawaida. Unaposema uongo, unapokasirika na usiku unafika ungano unasirika, hauwezi kaenda kuomba, hauwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maombi yako yatakuwa kelele. Tumusifu Yesu Kristo. Na mara nyingi utazidi kusema, mbona ninaomba kama mtumishi wa Mungu alivyosema, lakini mbona Mungu hajibu? Na ataanza kuja roho ya kwambia wenda kwa waganga wa kienyeji, tumia njia hizi, hata kuonesha shetani mbinu zingine, yeye harare, hata kuonesha njia zingine za kutumia. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ndiyo maana siku ya leo basi, na ndiyo maana tumesikia kwamba siku ya hukumu mfalume, tumesikia wakati mwana wa mtu atakapokuja. Ndio maana nimesema ukubali usipokubali, Kristu atarudi. Kristu atarudi. Atakaporudi, atakapokuja katika utukufu wake na wa malaika wote, akiwa pamoja naye, hapa ataketi juu ya kiti cha ufalume. Sio kiti cha ufalume wa ulimwenguni, sio kiti cha ufalume wa ulimwenguni. Ataketi kiti cha ufalume wa mbinguni na duniani na chini ya vilindini. Yeye ndiye anatawala, ndiye aliyopewa mamlaka yote. Basi mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Mataifa yote. Kila ambaye anasema Mungu ni wa wazungu wa nini, lakini neno la Mungu inaweka wazi wazi ili uweze kuelewa. Kila mtu, watu wote watakusanyika mbele zake, mataifa yote. Mataifa yote, hakikuwemo taifa yote yako ambao unaishi we mtoto wa Mungu unaponisikia, hakikuwepo watu ambao mnaishi pamoja katika nchi hiyo. Haijasema watakuwa weupe, hawatakuwa weusi, hawatakuwa na rangi gani, lakini neno la Mungu inatuelekeza waziwazi kama Kristo atakaporudi, mataifa yote yatakusanyika mbele zake, watu wa mataifa yote wataenda mbele zake. Haleluya, mtumishi wa mtoto wa Mungu.
Haleluya! Na ndio maana ninataka siku ya leo uelewe, wewe ambaye ungali na muda, ili uweze kubadilisha maisha yako, ubadilishe mawazo yako, ubadilishe matendo yako. Uangalie kama uyakagua, angalie kama ni matendo ambaye anamfurahisha Kristo mwana wa Mungu. Ukikuta kama hamfurahishi, badilisha. Kama ungali unaisha katika hali ile ile ya unaishi katika utu wa kale, utu wa uzinzi, wa uongo, wa hasira, wa kiburi, majivuno. Mtumishi wa Mungu alisema, unaona ni kawaida na uendelea kanisani, lakini ni mwenye hasira, unamtakia mabaya jirani yako, unamtafuta, unamtakia angefariki leo, angepata ajali, ningesikia sirudi. Kama ungali na matamko kama hayo, ungali na mawazo hayo, na unaingia kanisani, unaingia kwenye madhabahu, unaenda kuomba, unaenda kutoa sadaka, hiyo sadaka itafanya nini? Mtumishi wa Mungu ndiye alisema itakuwa ni bure. Fanya kwanza toba na msamaha, wende ukatafakari na ukamwambie Kristu, nionyeshe nimeukosea, ninahitaji nikurudilie, ninahitaji kuacha uovu, ninahitaji kuacha dhambi, niishe maisha ya ukovu ambaye maisha ulionifungulia, maisha ulionipa. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, nami nimetumwa nikwambie habari njema ya siku ya leo, nikupe ujumbe wa siku ya leo ukusaidie. Inawezekana hili ndio neno liko nahitaji siku ya leo, ambaye natazama na kuiona mioyo ya watu, basi waweze kusaidia kutengeneza maisha yako. Kristo atarudi. Nimesema anaweza kuja leo kunichukua au kukuchukua. Hapo ni kwamba muda wa kutenda kazi au wa kupokea wokovu utakuwa umeishi. Hautaweza usema nataka nitubu, ninataka nimfanye Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ninataka niwasaidie yatima, niwaone wajane, ninataka niache hasira, niache majivuno ya mali. Haitakuwepo tena, hautakuwa na wakati huo. Lakini leo una wakati, una wakati baba, mama, kijana, binti, wa kuweza kubadilisha maisha yako, ya kuweza kumpendeza Kristo, ya kuweza kumkaribisha Kristo ndani ya maisha yako. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana atawatenganisha kondoo na mbuzi, atatenganisha kondoo na mbuzi kama vile mchungaji anaotenganisha kondoo zake na mbuzi. Kondoo anaweka upande mmoja na mbuzi anaziweka tena upande mwingine. Tunasikia kwamba atatenganisha na kondoo ataziweka katika upande wa mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Na atasema nini? 34. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, njoni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwenguni. Njoni nyinyi mliobarikiwa. Tunasikia vikundi viwili, mtoto wa Mungu, kikundi cha waliobarikiwa na kikundi cha waliorahaniwa. Leo niko katika kikundi gani? Leo niko katika kikundi gani? Wewe uko katika kikundi gani? Kama Kristo leo akikuja na wamalaika wake na ufalme wake, utakuwa katika kikundi gani? Leo utapelekwa katika mkono wa kushoto au wa kulia? Tumusifu Yesu Kristo. Tafakari, ungali na muda. Muda wetu naenda haraka. Nimepangiwa muda, nimepangiwa masiku. Na wewe baba kijana umepangiwa. Na ndio maana ninasema tazama, kagua, wende ukaikare, ukamuulize Mwenyezi Mungu, nipeleleze, nielekeze siku kwa siku. Naye Mungu ni mwaminifu, atakuelekeza kama umemkosea au atakuonyesha kama unavyoweza kubadilisha, maana ambapo unaweza kurekebisha. Na atasema nini?
Akisha waambia karibuni nyinyi mliobarikiwa, muone au muufikie au muupokee ufalme ambaye Mungu amewatayarishia kabla ulimwenguni hajakuwepo. Mungu amewatayarishia wale ambaye wamekubali, wamemwamini, wameishi maisha ya wokovu, wamekubali Kristu, wale ambao wanapiganana, wanapambana katika ulimwenguni huu, wanazidi kupambana ili siku moja washinde. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ili siku moja wakaribishwe katika ule utukufu ambaye amewaandalia, ambaye amekuandalia kaka, baba, mama. Wewe uko katika mapiganano, uko katika mashindano. Tumusifu Yesu Kristo. Natawaambia yale matendo ya huruma, hatawaambia matendo ya huruma. Ndio maana tawaambia watapokee, mpokee ufalme niliyowatayarishia tangu kuumbwa kwa ulimwenguni. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula. Leo ananiambia, anakuambia, maana nilikuwa na njaa na ukanipa chakula. Nilikuwa mgeni, sikuwa na sehemu ya kulala, ukanipokea kwako. Nilikuwa sina nguo, ukanivika nguo. Nilikuwa na kiu, nihitaje maji, nilipita, lakini ukanipa cha kunywa. Nilikuwa mgonjwa, ukanitazama. Ndio maana maandiko yanasema msiwape kisogo na hata marehemu. Nilikuwa mfungwa, ukaja kuniangalia. Mara ngapi matendo haya ni kama ninaosema ni matendo ya huruma. Mara ngapi unawatazama? Mara ngapi umemulisha mwenye njaa? Kila mara ninasema na hukumu tasimamia. Mara ngapi umemuona mwenye njaa umemsaidia? Yatima hapa nalia, angalia mjane huyo, angalia maskini huyo, utasema siwajui. Watumishi wa Mungu wapo wakuweza kukuelekeza. Usiseme siwajui, kuna ambao wapo wakueleza kukuelekeza. Wewe ambao sijui cha kufanya, kila mara tunasema omba kama una ushauri unataka uliza. Hautasema sijasikia habari njema. Mahali popote ulipo tena kuna watumishi wa Mungu wa kuelekeza cha kuweza kufanya. Angalia wengi wanateseka, angalia watoto wa yatima, angalia wajane, angalia maskini. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kuangalia cha kufanya. Leo atapokuja wewe utakuwa nini? Utasema nimemtazama mgonjwa, nimemtazama maskini, nimemsaidia, nimemulisha na siku moja. Kila mara ninasema ni kweli hutawaweza wote, lakini hata ndio maana amesema walipomuuliza, ni lini tumekuona ukiwa na njaa tukakupa chakula, ukikuwa uchi tukakuvika nguo, ukikuwa nje tukakukaribisha kwetu, ukiwa kuwa mgonjwa tukakutazama, ukiwa mfungwa tukakuona. Mfalme atawaambia, kile mlichofanyia mmoja wa wale wadogo, kile ambacho nakifanyia mmoja katika hao wanaoteseka, unaomfanyia kutoka moyoni, unavyomuonea huruma, ni Kristo ambao uko namfanyia. Na ndio maana aliwajibu, ni mimi mliofanyia. Kama umfanyia ambaye unamuona mnaishi pamoja, unamtazama kila mara, unaona iko uchi na unaendea. Kuna sehemu nilipokwenda watu walikuwa wanauza kwenye miji, wanauza manguo na maduka makubwa makubwa, lakini nikatazama katika maeneo hayo, alikuwa mmoja aliyokuwa amekaa, baba mmoja kama mzee, alikuwa amekaa na maeneo hayo, havae nguo, alikuwa hana nguo, liko uchi. Na ndipo sauti kafunguka, nikaanza kuhubiri, nikaanza kutazama, nikaanza kuhubiri katika mji huo.
Nikaanza kuambia wewe ambao angalia maduka amejaa na mbele ya duka yako kuna huwa amekaa kila wakati, anakuja uketi mahali hapa, hana nguo, hana t-shirt, hana suruali, anaenda uchi, na wewe unaendelea kuuza. Unauza nini? Hii ndio hukumu, ndio hukumu. Ninajua kipindi hicho majeshi walikuja, mapolisi walikuja, wakasikiliza, wakatazama. Hakuna mtu aliyekuwa ananifahamu. Walisikiliza majeshi, mapolisi wakajirudilia, wakarudia, nami nikaendelea kuihubiri habari njema. Ukweli ukasemwa, ile ambayo ilikuwa imekuja niiseme, nikalisema. Na wewe inawezekana unanisikia mahali pale, na wewe umejaza, lakini hapo kuna wengine unamjua maskini hapo, unajua watoto wa yatima, unajua wa maremavu hawana nguo, hawana kitu, lakini unaendelea kujaza, unaendelea kujaza. Ore, tengeneza maisha yako, badilisha mwendo wako. Nilisema hata na unapokea mshahara, usile wewe peke yako. Ukijua pale kuna yatima, kuna mjane, kuna maskini, saidiana. Mungu ametuweka tusaidiane mahali popote ulipo, kwenye taifa yote ulipo. Inawezekana huko Amerika, huko Australia, uliko Canada, Switzerland, huko Sweden, huko Germany, huko British, huko Roma Italia, huko France. Unanisikia, unaona ni kawaida, unasema hapa kuna maskini, lakini ujue ulipotoa kuna maskini, mahali palipopita kuna maskini. Nilisema shirikisha watumishi wa Mungu. Kama ujui mahali ulipo, ili ujue, ili siku moja usiseme kwamba Mungu, kama kile kikundi kingine. Ukiendelea kusoma ambacho Kristo amewaambia kwamba alisema, kama ukisoma mstari aliyowaambia hiki ni kingine, mstari 41 nasema, kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele ulioandaliwa Ibilisi na wa malaika wake. Haleluya, mtoto wa Mungu. Maana ukienda kusoma chini wataanza kusema ni lini tumekuona ukikuwa na njaa sasa tukupa chakula, tumekuona umevaa uchi lakini hatukufika, tulikuona mgonjwa hatukuja kukutazama, mfungwa kama kadhalika. Lakini atawaambia vile vile, kama mliacha kutendea hayo mmoja wao wadogo, mliacha kunitendea mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiseme, tengeneza maisha yako mtoto wa Mungu. Ni kweli unaomba, ni kweli umeacha uzinzi, ni kweli umeacha ulevi, ni kweli umeacha matusi, unaishi maisha, umempokea Kristu, lakini unakosa mambo mengine. Upendo, upendo. Unaendelea kuna mambo yote unataka kukusanya, yote ya dunia tukiyakusanya, lakini mimi ni msafiri, wewe ni msafiri, nimekuja mikono tupu ulimwenguni, nitarudia na mikono tupu. Duka hiyo ya nguo utaipeleka. Na ndio maana muulitse Roho wa Mungu ugatenda kuongoze cha kuendelea kufanya, na usifanye kile ambacho Roho wa Mungu hajakuruhusu. Mungu anasema kaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu, sikiliza sauti ya Mungu. Anakuelekeza, anakuambia pale kuna shida, pale kuna tatizo, fanya hiki na ukaunge mkono. Lakini duka yake imejaa. Inawezekana tena na maduka ya madawa, kuna mwingine ana hata na shilingi moja, lakini anakuja malaria inamtesa, hana chochote, lakini kumpa paracetamol moja tu, unaona kama itakuwa imeangusha duka yako yote. Ni lazima niseme, kumpa t-shirt moja, suruali moja, yule ambaye hana nguo, unajua au umeambiwa, lakini unazidi kuona ni kawaida. Ore, hakuna chochote tunapopeleka mtoto wa Mungu. Futa futa Kristo ufalme wa mbinguni, ungali hai, muda wako hujamalizika. Kweli leo uitwe kahaba, leo uitwe kahaba, Leo aitwe mzinzi au mshirikina. Umejiondoa ndani ya vikundi vya wizi, leo umeacha wizi. Lakini leo tunaambiwa matendo ya huruma. Mara ngapi unawatazama walio wagonjwa, unaenda kumwangalia mgonjwa? Mara ngapi unajitoa, ninaenda hospital kama nchi za Afrika. Ni kweli nchi za Ulaya inakuwa vigumu, kama sio mtu kama umjua mfahamu, itakuwa vigumu ukuruhusu. Lakini katika nchi za Afrika unaruhusiwa, kuna wakati ambao unaruhusiwa kwenda kwa yule ambaye, kwenda kutazama yoyote unayomuona mgonjwa. Ninakumbuka kipindi nilipokwenda Afrika, nilipokuingia hospitalini, najua jinsi nilipotembea, ukaona kama wale watu wanahitaji watu wanaowafariji. Ndugu yangu, wanahitaji faraja. Hata basa una cha kuwapa, uwape hata faraja, kwa kuwa Mungu anakujua na kufahamu. Tumusifu Yesu Kristo. Ni lazima ili usije ukasema sikujua hawa sikuambiwa nifanye nini, kama ule kijana aliyosema nifanye nini li niurithi ufalme wa mbinguni. Mungu Yesu akamwambia, aliposema umeshika amri, akamwambia hizo nimezitekeleza tangu utoto wangu. Akasema, akamtazama, akamupenda, akaona kijana huyo anapendeza. Kijana huyo alikuwa sio mzinzi, kijana huyo alikuwa sio mwizi, kijana huyo alikuwa sio mchawi, kijana huyo alikuwa sio muongo, kijana huyo alikuwa sio mwenye hasira, sio mwenye kiburi. Lakini Yesu alimtazama akamupenda, akamwambia unapungukiwa na jambo moja. Inawezekana nawe umepungukiwa na jambo moja. Akamwambia wende ukauze vile uko navyo uwape maskini. Haleluya, haleluya, haleluya! Uwape maskini. Moyo wa kutoa, moyo wa kujitoa, ya kujiachilia, ya kuacha kila ambacho uko nacho ni cha kwako, unakipa mtu mwingine. Upendo. Yesu aliacha mwili wake, aliacha uhai wake, akaukabidhi sisi. Mimi ningebeba mzigo wa dhambi zangu, wewe ndio ungebeba mzigo wa dhambi zako, lakini Yesu alikubali, alichukua mzigo ambao mimi ningebeba kichwani, ningebeba mzigo mzito, aliuchukua mzigo mzito ungebeba asubuhi, mchana, jioni, usiku, lakini yeye mwenyewe akauchukua. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Yesu, ninakupenda ambao umeniremulia mzigo. Ningekuwa nani leo? Ningeitwa nani? Sijui kama wewe unampenda Yesu, lakini najua kwamba Yesu amechukua mzigo, akaifungua njia ya wokovu, akaifungua njia kuelekea mbinguni. Na natuomba tuishi katika wokovu, na wokovu wetu katika upendo. Tukubali yeye ambaye ametuonesha njia, ametuonesha mfano wa upendo, ametuonesha maisha ya upendo, nasi tupendane. Na ndio maana maandiko yanasema mkipendana na ndipo itajulikana kama nyinyi ni watumishi wangu, kama nyinyi ni watoto wangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Jina la Yesu lihimidiwe. Na ndio maana ya siku ya leo nami nimetumwa nikuambie, nikuelekeze, usiseme sijajua cha kufanya. Yesu anawaambia, njoni nyinyi mliobarikiwa, muurithi ufalme wa mbinguni. Leo akija na wakaribishwa mtoto wa Mungu. Unaenda katika kundi ya kondoo au kundi ya mbuzi, unakwenda kwenye kundi na waambiwa, ondokeni nyinyi mliolaaniwa, mwende katika moto, mwende katika hukumu wa milele ambao umeandaliwa Ibilisi na malaika wake. Haleluya! Ndiyo maana mtoto wa Mungu, ungali na wakati, watendee mema wengine, wajali wengine, acha kile kujitoa, kujiachilia. Kama Kristo alivyotuonesha upendo. Ni nani angetupenda kama Kristo? Ni nani atapopenda wengine kama Kristo? Hata kuwepo. Lakini jaribu, Kuwaonea huruma. Onea huruma wa jirani, onea huruma wengine. Kuna wengi wanateseka, kuna wengi nyumba zinaangukia, kuna wajane, kuna wayatima wana chakula. Angalia ukitoa hata kitu kidogo, watafurahia, watashangilia, watamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya wewe. Ni mara ngapi yatima amemtukuza Mungu kwa ajili ya wewe? Kwa sababu umempa nguo, kwa sababu umemulisha, kwa sababu umempa maji. Mara ngapi maskini anamsifu, anarukaruka akimtukuza Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu unawalisha na maskini, unawalisha na wayatima. Kwa sababu ya wewe baba, mama, kijana, kwa tendo lako, matendo ambayo umemtendea, kwa ajili ya tendo ya huruma ambayo umemtendea. Mara ngapi? Na ndio basi Kristo anaotuitia. Ndio maana katika siku ya leo tunaona kwamba wazi wazi kama tuikusanyika mbele ya kifo, amebakia hukumu. Ukubali usikubali, muda wako ukimalizika, kinachobaki itakuwa hukumu. Na unahukumiwa kulingana matendo uliyoyatenda. Kama umeishi ukovu wa Kristo au hajauishi, maana yako kiishi ukovu wa Kristo, utajitenga na uovu, utajitenga na dhambi, na utaishi maisha ya upendo. Haleluya. Kristo atakwambia kwamba umepungukiwa na kitu kimoja. Kweli mtoto wa Mungu, unaenda kanisani, unaomba, unafunga, unajitoa, unatoa sadaka, unatoa fungu ya 10, lakini unapungukiwa kitu kimoja. Unapenda kweli, ni mnyenyekevu kila kitu, lakini tazama nyuma zako, kile kinachopungukiwa. Tenga muda wa kuwaona wagonjwa, tenga muda wa kutafakari, ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa, ya kuomba kwa ajili ya wale walio katika gerezani, walio jeri, kwenda kuwatazama, kwenda kuwafariji. Chukua nguo moja katika duka yako baba, mama, hao duka yote itaanguka, mkabidhi maskini yule ambaye hana nguo, ambaye unajua. Mkabidhi yatima yule anaenda uchi, na duka yake itabarikiwa. Mara Ibilisi na kuonesha na kukatalia, hata kuweza utenda tendo ya upendo. Upendo unafungua mbingu, upendo unaleta baraka, kuwajali unasababisha, kama maandiko yasemavyo, unafuta hata dhambi. Mungu anafunika dhambi zako kwa upendo wako wa ajabu unaoonyesha mbele ya watoto wake. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana katika siku ya leo ya kusaidia mtoto wa Mungu kuendelea kusonga mbele, kuendelea kuwajali, kuendelea kuamka tena, kuwatazama walio hospitalini, kuwatazama, kuwafariji walio gerezani, walio jeri, kuwaonea huruma wengine. Peleka habari hii, nisema unavyopokea ujumbe, kama unaubakiza mwenyewe, una ndugu zako, una watu kwenye WhatsApp, kwenye simu yako, unaacha kuambia habari ya Yesu. Mnaongea mambo mengine, mambo ya furaha, mambo ya ulimwenguni. Hayo mnayoongelea ulimwenguni ni kweli, ni vizuri, lakini hayo ataishi, ana mwisho. Lakini neno la Yesu, neno la uzima, neno la Mungu ambao ndio Mungu mwenyewe litadumu milele. Na ndio maana ninakutuma baba, ninakutuma mama, ninakutuma kijana, ninakutuma binti, sambaza ujumbe wa Mungu. Saidiana, onyana, shauriana, ili habari njema isambare dunia nzima. Watu waupokee ukovu, wakubali kuishi ukovu na kubadilisha maisha yao. Na ndio maana leo nimesema sana kuwa wengi wanakuwa wanampenda Yesu kweli, wanaenda kanisani, wanatoa sadaka. Ndio maana mtumishi wa Mungu ndio naye alikuwa anasema, akasema vitu vidogo vidogo unaona ni kawaida, lakini vinazuia sala zako. Na ni ukweli, ni ukweli. Ukipenda niweze kuunganisha kwenye grupu ya maombi ambapo utapokea kutoka kwa na wengine basi, au unaopata na ya maombi ya mtumishi wa Mungu Jesca, unaweza kuniambia, unaweza kunitumia kwenye message, au unaweza kumwambia mwenyewe, unamtumia kwenye namba yake ambayo inaonekana, nami nitaweza kuunganisha. Lakini saidiana ndugu yangu, wakaka na wadada, ili siku moja tufurahie tukikuwa mbinguni, tukizunguka kile kiti cha enzi, tukiimba hosana, tukifurahia bila magonjwa, bila kuteseka, bila michoko, bila kuonana wivu au kuona michoko, magonjwa, kuwa katika vilio, kukutana na changamoto. Mbinguni kuna changamoto. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Mbinguni ni kuimba masaa 24 na 24. Hakuna. Tutaimba hosana tukizunguruka zunguruka kile kiti cha enzi. Unatamani na ukaribishwa mtoto wa Mungu? Basi tafakari maandiko matakatifu, tafakari neno la leo ambaye inakuelekeza wewe ambaye umempokea kuwa Kristo wa Bwana na Mwokozi. Angalia ni wapi unaiona mapungufu ili uende kwa kati ya kiroho. Ni wapi? Ni wapi? Kama vile Kristo alimwambia ule kijana, alimwambia waziwazi, mambo yote umeyatekeleza amri zangu, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Kijana hakufurahia. Hakufurahia aliposikia kwamba wende uuze mambo yako na uwape maskini. Kwa kuwa kijana alikuwa tajiri. Inawezekana namna nisikia we ni tajiri, we una mambo mengi, we una uwezo kusaidia, lakini unaangalia fedha yangu, oh, nimeitumikia, nimeteseka, nimekuwa peke yangu. Kama nami nikwambie, kama Mungu hajakupa nguvu, kama ungekuwa hospitalini ungefanya kazi hiyo. Baba, mama, kijana, wengi walio hospitalini wamewekewa mipira, wanalala hospitalini, wako hoi, wako nyumbani, wamemaliza miezi, wamemaliza wiki, wengi ni malemavu, wengi wamekatika, wamepata ajali. Wewe kama uko, ujue ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Wewe usingeweza utumikia pesa hiyo ukaipata. Isingekuwa fadhili za Mwenyezi Mungu, hausingeenda kazini, usingepata kazi hiyo. Lakini leo unasema sio mimi peke yangu, simesoma mimi peke yangu. Ni nani aliyonisaidia? Yule mchana aliyenisaidia ni nani? Si mimi nimehangaika, si mimi nimeenda kazini, simetumika masaa 15. Ni nani tulikuwa pamoja naye? Kama Mungu asingekukabidhi nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Kama Mungu asingekupa nguvu, asingekupa uhai, asingekuwezesha, hausingeweza chochote. Kama Mungu asingeniwezesha leo niweze kuwa nipe afya, aweze kunipa nguvu, hapa ningeweza aje kuambia habari njema? Ningekuwa hospitalini, ningekuja kutangaza habari njema? Asingewezekana. Ungekuwa hoi, ungekuwa unaenda kazini, ungekenda kutibu wengine. Wewe ni daktari, hausingeenda kutibu wengine. Na ndio maana jitowe kwa moyo wote, shughulikia wengine. Wewe ambaye unasimamia watu, wasimamie kwa haki na hekima inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye umeteuliwa. Kwa sababu ya yote, isinge kwa Mwenyezi Mungu hauwezi kuona na uhai. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana isema askari polisi, simamia wengine mnaoangalia usalama, mnaosimamia wengine, simama kama askari wa Kristo, kama askari wa Mungu anaompendeza Mwenyezi Mungu, kama polisi wa Mungu. Tenda mema, msinyanyase mtu yoyote, msionee mtu, lakini enda na sheria, enda na sheria, enda na sheria. Tumusifu Yesu Kristo. Kila kazi tunaoifanya ni kwa neema, tuna fadhili za Mwenyezi Mungu. Usiseme kwamba singeweza. Ndio maana ninasema saidia kulingana yale Mungu aliyokubariki, kulingana mshahara wako unaopokea, kwa sababu sio kwa Mwenyezi Mungu hausingeweza kupokea mshahara huo, hausingeweza kusoma, hausingeweza kupata kazi hiyo, hausingeenda kazini. Ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu.
Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ujumbe wa leo ukusaidie kuinua ili siku moja nawe ufurahie mbinguni. Haleluya! Naamini kwamba mtoto wa Mungu, ujumbe wa siku ya leo uendelee kukujenga. Ninaomba Roho Mtakatifu, ninakuombea akupende kuitafakari neno hili, akupe tena kuupa ujumbe wa watu wengine, wasaidie kutengeneza maisha hapa, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni ibadilishe mawazo, kwa sababu mawazo kama ukiwaza sema ni mimi nimetumika, ni mimi ninaenda kazini, nimepata, nimehangaika nisoma, ni mimi ninafanyaje, siweze kumuonea huruma yatima ya mjane ya maskini huyo. Hiyo ni sauti ya shetani, ni sauti ya Ibilisi, na Kristo amekuja kuiangamiza. Sipende ndugu yangu, Kristo atakapokuja akukute ungali katika hali ya uovu na dhambi, aukute kwamba hujapata upendo, aukute kabla ya ungali unajipenda, ungali unajipenda. Fanya kazi kama mtumishi, jitowe, jiachilie, ungana, saidiana. Mkiungana mtatenda mambo makubwa, mkiungana mtatenda mambo makubwa, kwa sababu baraka za Mungu zitaendelea kukaa juu yenu, na Mungu atazidi kuwa pamoja nanyi. Mungu atatembea pamoja nanyi. Mungu atakula pamoja nanyi, atafanya kazi pamoja nanyi, atafanya huduma yeye mwenyewe ndani yenu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninatumaini kama Kristo akikuja, nawe ni mmoja utakaribishwa katika kundi ya wale waliobarikiwa, sio kundi ya wale waliolahaniwa. Matapopokea moto wa milele, mateso ya milele. Hapo ndipo itakuwa imekwisha kabisa, kwa kuwa utapata wakati wa utenda mema tena. Lakini natumaini mtoto wa Mungu, ninakutakia Kristo akikuja we katika kundi ya kusema kwamba njoni wewe uliobarikiwa, urithi ufalme wa mbinguni ambao Mungu amewaandalia watu wake kabla ulimwenguni haujakuwepo. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu, na Roho wa Mungu azidi kufundisha zaidi. Amina, amina, amina. Basi tuna kipindi kingine na kipindi cha maombi. Twende tumuombe Mwenyezi Mungu, muombe aweze kuwezeshe, basi akuwezeshe, Roho wa Mungu akuwezeshe kuweza kutimiza yale ambayo umepungukiwa, ili uweze kwenda kutoka kuweka hatua nyingine, uweze kupata hatua nyingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni Mungu wenye huruma, na ataweza kukusaidia, ataweza kukusaidia. Yeye anatosha. Tujue Yesu alikubali kupigiliwa msalabani, alikubali kuchoma mkuki, alikubali kuteseka kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, alikubali kutukananwa, alikubali kuchomwa mkuki, kujeruhiwa, ili mimi na wewe nipone na tupate wokovu na njia ya kuelekea mbinguni kafunguliwe. Na ndio maana na muda na saa hii tena, kwa wale ambaye tunaenda kuombea mahitaji muda na saa hii, tukiamini, tukikuwa na imani na damu ya Yesu, tukitazama upendo wa Yesu, tujifunze kwa Kristo, naye ataenda kutufundisha tena. Tunaenda kuomba. Inua mkono wako juu ya kichwa chako, juu ya mgonjwa huyo. Weka mkono wako kifuani kwa wale walioumia mwili wote, na uite damu ya Yesu niponye roho na niponye na mwili. Kwa nini mara nyingi ninasema nipone roho? Kwa sababu roho ndio kwanza tunaitaka kupona, ili hata asipopona lakini aweze kupokea. Akipona roho, anamuona Yesu, anamuona Mungu, anakwenda kwa Kristo. Na ndio maana mara nyingi unapomwombea mtu, muombe kwanza uponyaji wa roho, kwa sababu tena ukipona roho, kupona mwili ni vyepesi. Tutazame, tujifunze kwa upendo wa Kristo aliyojitoa, aliyojiachilia, akachukua mizigo ambayo sio ni mimi ningeuchukua, wewe ungeuchukua. Tuombe.
Wekea mgonjwa yule aliye mgonjwa, mwekee mkono. Shika mahali pale unapoumia, mama, baba, kijana, binti. Shika tumbo lako, wewe ulio mjamzito, wewe ulio na maumivu, weka mkono mahali pale ungali na maumivu, mahali ambapo umefanya operation, lakini ingine yamekauka, vidonda ingine vimepona, lakini kuna kingine ambacho kinakuumiza, kuna mahali unaumia. Mwambie Kristo, tengeneza, kamilisha kile ambacho kuweza wa daktari wakuweza kukamilisha. Unganisha mishipa. Naomba nitembelee, niguse kwa mkono wako. Mwambie tunaomba kwa ajili ya wale wanaoenda kufanya upasuaji, wanakwenda upasuliwa. Tunaombea wale wanaenda kufanya operation siku ya leo, watakaofanya operation siku ya kesho, kesho kutwa. Tunaombea walio wagonjwa, walio hoi hoi, wale ambao wa kitandani, wala hakuna pumua katika mipira. Shika mkono, mwekee mkono. Omba kwa ajili ya kansa yako. Omba kwa ajili ya ukimwi, kwa ajili ya magonjwa yanayokutesa. Yesu mwambie, takasa damu yangu. Wewe uliokubali, mwambie ni rehemu, nitembelee. Unavyowagusa wengine wenye ukimwi, na mimi niguse. Takasa damu yangu, angamiza ukimwi, angamiza kansa hii. Yesu ashindwe. Imani yako itakuponya. Damu ya Yesu inaponya, inaponya roho na mwili, inaponya, inaweza kuokoa, inaweza kukomboa. Ni damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba. Usijiachilie mtoto wa Mungu. Omba pamoja nami. Hata ikatiliza wewe endelee kuomba. Uendeleshe kuomba. Uombe. Endelea kuomba bila kuchoka. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ambaye ametupenda na kujitoa kwa ajili yetu, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo, nakushukuru kwa ajili ya mafundisho ya leo. Basi ninaomba aende kufanya kazi ndani ya watoto wako, aende kuzaa matunda na kubadilisha nia za watoto wako ambao wamepokea neno la leo, liwajenge, liwabadilishe tena, wachukue mwamuzo. Uweke moyo wa huruma, ondoa moyo wa kujipenda, moyo wa majivuno, na wakabise moyo wa unyenyekevu. Panda moyo wa huruma ndani ya baba yo, kijana, binti huyo, moyo wa kusaidiana, moyo wa kuangaliana kama vile kupendezavyo wewe Mwenyezi Mungu. Ninajua uwezo wako na utendaji wako. Naomba ukawajalie neema ili na siku moja waweze kukaribishwa kwa wale ambao umesema, njoni mliobarikiwa muurithi ufalme wa mbinguni. Nami niwezeshe, wezeshe watumishi wako kutenda mema na wenyewe kuwa na huruma. Wezeshe watumishi wako, viongozi wako uliowateua kusimamia wengine, kusimamia mataifa, kusimamia usalama, ili waweze kutenda mema. Asante Bwana Yesu. Asante kwa muda na sasa unaendelea kutembea. Tembea tukuone ndani ya watoto wako. Waweke tena uhuru, wape upendo, wape amani, ushirikiano. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta walio wagonjwa na walioinua, waliowateseka wameweka mikono na poumia, wanaoteswa na kansa na kisukari na preshe, wanaoteseka na estoma, wanaoteseka na kifafa, wanaoteswa na mapepo, waliomeza sumu, walio wagonjwa wa vidonda, wanaote vidonda vya kansa, vidonda vya diabete, magonjwa mbaya alikuwa anawatesa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya macho, ya meno, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya upungukiwa na damu, Yesu, na magonjwa mengine ambayo sijasema, magonjwa ya vidonda vya tumbo. Ninaomba Baba, magonjwa ya mishipa na mifupa, Yesu, ninajua wewe hujashindwa. Angalia mama huyo binti ameweka mkono wake, ameenda kuomba pamoja nami kwa imani, akiamini Yesu natembea. Tembea Yesu akuone, haijalishi uko hospitalini, wanaongojea kupasuliwa, wanaongojea operation, Waliowekewa wamepewa muda. Bwana usinyamanze kimya, tembea Yesu tukuone, tembea hospitalini, tembelea mama huyo, tembelea tumbo lake, tembelea macho yake, tembelea mishipa yake, tembelea mifupa yake. Ajalisha amepewa tena na karatasi ya kuhakikisha kwamba hali inakuwa mbaya, ameogopa, amekata tamaa, lakini Mungu ninajua uwezo wako, nina imani na neno lako, neno lako Bwana. Wewe ulimwambia Marita, Marita, simekwambia ukiamini utayaona makuu, na uliomba Bwana Yesu, na uliposema ukasema Lazaro toka nje, na Lazaro akatoka nje. Bwana ninakuomba kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya binti huyo, magonjwa amemutesa, kuteseka ameteseka, kulia amelia, angalia ameenda kila aina, alienda tena waganga wa kienyeji wameshindwa, hata na madaktari wameshindwa, lakini Yesu siyoshindwa. Wewe jamadari mkuu Jehova, wewe Simba wa Yuda, simama Jehova, tunahitaji msaada wako. Damu yako, nina imani na damu yako, achilia damu yako juu ya mama huyo, mama huyo aliyo hospitalini, mama huyo analala nyumbani, baba huyo, kijana, binti huyo ambao anasumbuliwa na tumbo, ambaye imekuwa hali ngumu, angalia hali imeendelea kwa vibaya, lakini Yesu nina imani, hata hali ni ngumu, lakini nina imani na neno lako. Ninajua wewe ndiye ulio na neno juu ya binadamu, aliyo na neno la mwisho ni wewe Kristo. Achilia damu yako juu ya mama huyo, juu ya mguu wake, juu ya tumbo lake, juu ya macho yake, juu ya ruwavuni mwake, juu ya mifupa yake, juu ya mishipa yake, juu ya damu yake. Rasatakoroko tikisirikatanto rikapasarakatako rikasiko rakasako, ukakate kamba za ulemavu shetani, mauti iliyoandaliwa na ibilisi ninaitengwa kwa jina la Yesu. Angalia Bwana Yesu, pitisha damu ya ndani ya mama huyo, endelea kutengeneza mishipa yake, endelea kukamilisha mahali ambapo operation hakwenda sawa, upasuaji kukamilika, ukakamilishe Bwana Yesu, ukakamilishe Jehova. Tawala mama huyo, tawala mishipa yake, nyosha mishipa yake, mpake mafuta, angalia mifupa, angalia mifupa ilipoku ulioweka mifupa ndani ya binadamu, ulioweka mifupa ni wewe Bwana, ulioweka damu ndani ya binadamu ni wewe. Angalia aliyokauka na damu, angalia anayokuwa na kauka na damu, anayopungukiwa na maji ya mwili. Bwana usinyamanze kimya. Yesu ninakuita wewe, jamadari mkuu, wewe kiongozi wetu, wewe msaada wetu. Hatuna msaada mwingine, hakuna mwingine wa kutusaidia, hakuna mwingine wa kutusimamia, ni wewe Kristu. Hatuna msaada mwingine, tuna imani na neno lako. Ulivyokutana na yule mama aliyokuwa anatoka damu, angalia amegusa pingo ya nguo yako, na agapona, na agapona, na mumama huyo agapone, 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 apone tumbo, apone mguu, apone kichwa, apone rubavuni, apone mkono, apone macho, aporita pasirita paratantorokotakasako na sumu ikatoke nje, viliokuwa linatembea vikateketezwe, vidonda vikakauke, vigonga vya vidonda vya diabete, vigonjwa vya kisukari, vidonda vya kansa vikakauke. Ninavikausha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu vinakauka, vinakauka. Magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanateketezwa, mapepo nakimbia, mapepo na kuacha, mapepo na kuacha. Unarudiwa na ufahamu uliochanganyikiwa, ambaye amekosa ufahamu, ambaye iko hoi muda na sasa iko kwenye koma. Achilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu ninaachilia uzima, ninaachilia uzima. Haijalishi hali ni ngumu, Yesu ninajua uwezo wako. Ulisema Marita, Marita, nimekwambia ukiamini utaona utukufu. Ninaomba mama aone utukufu wako, aone utukufu wako. Baba huyo, kijana huyo, huyo aliyeko hoi, aone utukufu juu ya miguu yake, juu ya kiuno chake, juu ya mgongo wake, juu ya ruavoni, juu ya watoto wake. Yesu usinyamanze kimya, tembea Yesu tukuone, endelea kutembea, endelea kugusa, gusa tumbo hizo, gusa waliosumbuliwa, waliosumbuliwa na damu, waliosumbuliwa na vifafa, waliosumbuliwa na estoma, waliosumbuliwa na asma. Bwana usinyamanze kimya. Waliosumbuliwa na mahini, waliosumbuliwa na figo, Yesu usinyamanze kimya. Hakuna jambo lisipowezekana, Isipowezekana mbele ya binadamu, mbele yako inawezekana. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Nina imani na neno lako, nina imani na damu yako Bwana. Ulisema kazi ya wachawi itakufa. Teketeza, teketeza aliyoandaliwa na wachawi waliowatishia, ninabomoa, ninavunja kwa jina la Yesu. Rikatakata porotondiritapato tikasirikatakoroko tikisirikotoko rikapasa ritata toto trikasako rakasika. Tunavunja na ukatakata, kuta zinaanguka. Ninatia chumvi ndani ya maji, ninatangaza nuru, ninatangaza ufunguliwa, ninatangaza ushindi ndani ya Yesu Kristo. Ninawaweka walio wajawazito, ninawaweka waliokuwa wamezidishwa muda, wale waliotangaziwa. Bwana, usinyamanze kimya, tembea Bwana Yesu. Walio wajawazito, walio watasa, waliweka mikono juu ya tumbo yao, muda na saa hii kuta zikafunguke. Bwana, anayotoa muumbaji ni wewe, unaotoa ni wewe Bwana, wewe Alfa na Omega, jamadari mkuu Jehova. Usiwapite, usimupite mtasa huyo ambao anakulilia Bwana, haijalisha miaka imepita. Yesu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, ninajua, nina imani na neno lako. Usimwachilie mama huyo, usimwachilie binti huyo anaokulilia juu ya utasa. Angalia wanaomcheka, angalia analia usiku na mchana. Yesu, tembea tukuone Jehova, tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone, tembelea nyumba yake, mufute machozi, mufute machozi, mufute machozi, musaidie ajifungue, unao kujifungua ajifungue salama, kamilisha muda wa kujifungua kama wewe upendavyo Bwana. Utukufu na heshima itakurudilia. Nina imani na neno lako. Tawala anahitaji msaada, wanaoenda kazini, wanaoelekea kazini Bwana, tawala safari, tawala wanaosafiri, wasafiri kwa neema yako. Ninafuta mauti shetani aliyoandaa, kifo cha ghafla nakifunga kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tawala wanahitaji kazi, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, amani ndani ya watoto wao. Watawale Bwana, usinyamanze kimya. Tawala Bwana, endelea kutenda makuu na maajabu, na utukufu wako kurudilie, na shukrani zikurudilie. Wewe Mungu wenye nguvu, wewe jamadari mkuu Jehova, asante kwa yale uliyotenda, asante kwa yale utakapoenda kutenda. Tunajifunika damu yako Bwana Yesu, tulinde na wote tunapopita, tuliwaangazie Bwana kama ulivyoangazia wana wa Israeli. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale utaenda kuponya, asante kwa wale utakapotoa katika vifungo, asante kwa wale utakapoagiza uhamishaji, utawapa kazi kwa uwezo na mapenzi yako Bwana Yesu. Asante, utukufu na heshima vikurudilie. Nami Bwana ninaamini kwamba niko mahali hapa kwa ajili kama mtumishi wako, ili utukufu na heshima ikurudilie. Niko chini ya miguu yako na nitegemea kwa ajili ya neno lako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie weekend njema. Nikutakie weekend njema, weekend ya amani, ya utulivu, ya ushindi, ya uponyaji, ya kurudia kuwa na furaha tena, ya kufutiwa machozi, ambaye weekend ya kukufurahishia. Asante mtoto wa Mungu. Endelea kutafakari neno la Mungu. Endelea kukabisa wengine. Mshuhudie Mungu yale anayokutendea. Unaweza kuona ni kawaida, ni kitu kidogo, lakini unapomshuhudia mtoto wa Mungu unapokea baraka tena. Mungu anainuliwa juu, nawe unashuka, baraka zinakumwangukia. Na wengine wanampata Kristo, wanampata Kristo na shetani analia. Basi fanya kumshuhudia Mungu ili shetani aliye mahali ulipo, ili shetani aliye au akapigwe na utukufu. Uzidi kumrudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ambaye anatupenda na tena anakupenda. Usisahau kama nakupenda hivyo hivyo ulivyo, lakini na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeana, uzidi kuniombea, nami ninakuombea usiku na mchana. Basi wikendi njema, Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi Jumatatu. Kama unaweza kupokea ili uweze kupokea, unaweza kubonyeza kwenye abonire, unaweza kwa abonire kila wakati, unaweza kupata mafundisho. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuweza kuyapata kama utakavyo. Pelekea wengine habari njema ya Yesu. Kwa heri.